Talabajaka. Mayandelele babosi.
Heshima na adhama Bwana ni zako.
Bwana, Bwana, Bwana.
Karibu sana Mama Askofu. Asante, nashukuru Mungu.
Ni kukumbuka kuteswa kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo nataka tuanze na kitabu cha First Corinthians chapter 10 verse 16. Maandiko, Paulo anasema ya kwamba kile kikombe tunachoshiriki, tunachoenda kushiriki mchana wa leo, ni damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale Kalvari. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema mwili ni ule mmoja ambao sisi wote tunaenda kuumega na tuule. Ni kwa ajili ya kukumbushana kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutakapokuwa tunamega mkate ambao tunaambiwa ni mwili mmoja na mkate ni mmoja. So all of us are going to share that bread. Praise be to God. Na pia kuna kikombe kinachowakilisha damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unapojiandaa kwa ajili ya meza ya Bwana, ni wewe ujichunguze, ujiangalie kama unafaa kukaribia meza ya Bwana ama haifai. Ni kama haifai, bado kuna wakati unaweza ukatubu na ukaambia Mungu akusamehe, ili wakati tutakapokaribia meza ya Bwana uwe umekubalika. Tunapokula meza ya Bwana tunakumbuka kuteswa ambao Yesu Kristo ameteswa siku ya Ijumaa. Nafikiria wote tunajua siku ya Ijumaa walitembeza Yesu wakimchapa mijaredi, wakitesa mwili wake, wakimuumiza, damu ikitoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tunathibitisha ama tunakumbushana kuhusu hilo jambo. Andiko lingine nataka tuangalie First Peter. First Peter ubeti wa pili mstari wake mdogo ni wa 24 na 25.
Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa pili mstari wa 24. Yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu.
Waraka wa Petro unatuambia vizuri, yeye mwenyewe ambao ni Yesu Kristo alichukua dhambi zetu katika mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Yale yote tumekuwa tukipitia, iwe ni magonjwa, iwe ni udhaifu, iwe ni shida mbalimbali, yeye mwana wa Mungu ambaye hakukuwa na hatia akakubali kuzibeba zote na akavaa lile vazi la uovu akatundikwa nalo msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Halo, tunapatana? Alibeba udhaifu wetu. Kwa hivyo nakutangazia, hakuna udhaifu tena ndani yetu, hakuna mauti tena ndani yetu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaendelea kusema nini?
Tukiwa wafu tuwe hai kwa mambo ya haki.
Tuwe hai kwa mambo ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tumekufa katika dhambi, matendo yetu haikuwa inamfurahisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakati alikubali kubeba dhambi zetu akatundikwa nazo msalabani, tunaambiwa tulikuwa wafu katika mambo ya dhambi, lakini leo hii tunaambiwa tuwe hai katika mambo ya haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mahali uko, wakati utakapokaribia meza ya Bwana, kuna kitu nataka uangalie. Nitakapoikula, baada ya kukula ni nini itakayofanyika katika maisha yangu? Kuwe na mabadiliko ikiwa utakuwa umeamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tulikuwa tumekufa katika mambo ya dhambi, lakini leo tunaambiwa tukue hai katika mambo ya haki. Ehe.
Na Kupigwa.
Kuna Ijumaa walizungusha mwana wa Adamu, wakimtesa, wakimchapa mijeledi. Tunaambiwa ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi leo tumefanya nini? Tumepona. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, mimi leo nimepona.
Mimi leo nimepona.
Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Sikia vile inasema,
Kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo,
tumepotea kama kondoo, tunajiinua kufanya mambo yetu sisi wenyewe. Kwa hivyo wakati tulikuwa tumepotea, tulikuwa ni kama hatuna mchungaji. Praise be to God.
Amen.
Ehe.
Lakini sasa mumemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo, tarehe ya leo ambayo Yesu amefufuka, hayumo kaburini tena, tunaambiwa ya kwamba mchungaji wetu ambaye ndiye mwangalizi wa roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. He is our mentor. She is our mentor. Tukimrudia mahali tulikuwa tumepungukiwa na tutafute ushauri kwake, tunaenda kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema leo hii hatuhesabii wafu tena, bali tunahesabiwa wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo uliye mahali hapa, nataka umtumainie Jehova, nataka uangalie msalaba. Ni nini ilifanyika mahali pale? Ni kwa ajili ya wewe na mimi, ili tuweze kukombolewa. Kwa hivyo ile shida ulikuwa nayo, mahali ulikuwa unaona hautaweza, baada ya kukunywa na kukula mkate unaowakilisha mwili wa Yesu Kristo na damu yake, unaenda kufunguliwa, unaenda kuwekwa huru. Hautakuwa mgonjwa tena na hautateseka mara nyingine.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe huru siku ya leo. Kama ni magonjwa tuambie iende Misri. Misri, wewe ambaye ni mtume na kutuma siku ya leo, Yesu afufuke ndani yako. Tembea utangaze Injili, wacha kanisa la Mungu liinuliwe, wacha kanisa la Mungu libarikiwe kupitia kwako wewe. Kama kuna kitu kimefanyika ndani yako, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lazima uamke na usimame. You exercise what is in you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usipofanya kazi ya Mungu wakati huu, ni nini utakayoifanya? Ametufilia msalabani. Kumbuka hakukuwa na makosa yoyote. Hata kuzaliwa kwake hakukukuwa na dhambi yoyote. But amevunjika, akarudi kama mtoto mdogo, akakubali kubeba msalaba wetu, akakubali kubeba maovu yetu. Leo hii ilipofika siku ya Ijumaa saa 9 akasema yote imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja nao na ni kwako Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Sasa nataka tuweze kwenda moja kwa moja katika wanafunzi wake akasema, toeni mule huu mwili wangu. Okay. Akakitwaa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Thank you Jesus. Asante Bwana. Baba, katika jina la Yesu, mkate na divai mikononi mwako, watumishi wako wanaenda kushiriki. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Basi nataka wachungaji mpange laini.
Taji la miiba na vijito vya damu yake. Huyu ndiye tabibu wetu, sasa mmemfanyia nini? Nikajitosa miguuni na kwa hasira nikaita, ni nani kamtundika hapo juu? Mtoto wa amani, ni nani kamtundika hapo juu? Jitokeze unikabili, ni nani kamtundika hapo juu? Na halaiki ikanichekelea, nikageuka nikaiona nyundo mkononi mwangu, ni nani kamtundika hapo juu? Mtoto wa amani wangu, najikaza tu, ni vipi
Tupitie kwa hii mlango ndio tupate nafasi.
kuna mtu mwingine, ni nani kamtundika hapo juu? Mtoto wa amani, ni nani kamtundika hapo juu? Jitokeze unikabili, ni nani kamtundika hapo juu? Na halaiki ikanichekelea, nikageuka nika hapo juu, na halaiki ikanichekelea, nikageuka nikaiona ni mimi niliyemtundika juu, mimi niliyemtundika juu, mtoto wa amani, ni mimi niliyemtundika juu, mimi mshukiwa mkuu, ni mimi niliye, nikageuka nikaiona ni nani kamtundika hapo juu? Jitokeze unikabili, ni nani kamtundika hapo juu? Na halaiki ikanichekelea, nikampiga nyundo tena, ni mimi niliyemtundika juu, mtoto.
Kuna mapokezi mazuri uliopokea siku ya leo. Sema amen. Na mapokeleo ya Yesu nzuri, hata katika unabii tayari huo ni unabii wa kipekee, ambapo leo hata kuna siku ya unabii nitatoa hapa, maana tumepokea mwili wa Yesu, tumepokea damu ya Yesu, kwa kuwa sisi tumetakasika, tumekuwa viumbe vipya. Sema amen. Haleluya. Kuna haja unabii kweli? Halo? Kunayo haja kweli? Si tumepokea? Hata kama kilicho cha roho tumetekeleza cha roho. Sema amen. Na najua kwamba tumebarikiwa zaidi na zaidi. Nataka tuombe kwa kila mmoja. Kama umeketi tu, nataka niombe kwa kila mmoja tulioshiriki meza ya Bwana. Wacha tukafunguliwe. Wewe kaa tu. Amini Yesu, beba tu mkono wako juu. Baba mtakatifu, mtakatifu, wewe ni Mungu. Baba, ni asante kwa mwili wako, hakika Yesu tumepona. Asante Bwana kwa damu yako tumefunguliwa. Uache kafungua wengi ambao wana kazi, uache kawabariki wengi hata wana ndoa. Unaenda kutenda ishara juu ya maisha yao. Hata watoto waliosoma Bwana wanaingia university, wanaenda kusoma katika muda ambao ni wa mwezi wa 5, wengine wataingia mwezi wa 9. Baba, utatenda ishara, wewe ni Mungu. Hata wale wana kazi wanafunguliwa, wanaenda nje ya Kenya Bwana, unawabariki wanapotoka na kuingia. Unabariki mashamba yao, mfalme wa ajabu. Mashamba yao yanaenda kunawiri, waliopanda Jehova watavuna, maana wewe ni Mungu wa ajabu. Wewe sio wa kubahatisha, wewe ni Mungu wa kutenda. Waliojitolea Bwana utawabariki. Asante mfalme kwa mwili wako, asante Bwana kwa damu yako. Hakika tumeguswa mfalme, hakika tumepona Bwana. Tunapotazama kofia ya mwiba, wengine tumepokea uponyaji. Tunapoangalia ni mkuki Bwana uliodunga katika mbavu, wengine tumefunguliwa. Asante Bwana kwa ajili ya mwili wako uliojitoa Bwana kwa mateso, ukapigwa kwa ajili yetu. Hakika Bwana tumepokea utukufu wako Baba, tumepokea mwili mpya, tumepokea utakaso Bwana, maana wewe ni Mungu wa ajabu. Hata katika damu iliyomwagika Jehova Yesu tumebarikiwa. Tunasema ni asante Bwana, pokea sifa na utukufu, ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Asante Yesu Kristo.